Okay, hello, mambo vipi mdau? It's me Teacher Sharak. Tukiwa katika maandalizi ya kusubiri mwezi ujao ambapo mwanzoni kabisa wiki za mwanzo za mwezi Julai dirisha la mikopo kupitia bodi ya mikopo litafunguliwa rasmi. Kwa hiyo katika kupitapita ndani ya akaunti ama website ya bodi ya mikopo kuna taarifa njema ambayo inaelezea mambo muhimu ya kuzingatia kwa waombaji wa mikopo kwa mwaka 2023 2024. Kwa hiyo hivyo naomba tufahamishane mawili matatu ambayo yanahitaji kuzingatiwa kwa wale ambao tunajiandaa kuomba mkopo kwa mwaka 2023 2024. Kwa hiyo kupitia website hiyo ya Baraza la Mikopo wamesema kama ifuatavyo. Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu yani HESLB inapenda kuwafahamisha waombaji mkopo wa elimu ya juu kwa mwaka wa masomo 2023 2024 kuwa mwongozo wa utoaji mikopo kwa mwaka wa masomo 2023 2024 wenye maelezo ya kina ya vigezo na utaratibu wa maombi utapatikana katika website yani www.hesb.go.tz kuanzia wiki ya kwanza ya mwezi Julai mwaka 2023. Taarifa hii inalenga kutoa ufafanuzi kwa wanafunzi waliofanya mtihani ya taifa ya kidato cha sita mwezi Mei mwaka 2023 ambao wamekuwa wakituma barua pepe na kufika katika ofisi zetu kupata ufafanuzi. Aidha, kwa sasa waombaji mikopo wanashauriwa kujiandaa kwa kuhakiki yafuatayo. 1. Kuwa na akaunti ya benki yenye jina sawa na kwenye cheti chake cha kidato cha 4. 2. Kuwa na namba ya simu iliyosajiliwa kwa jina lake ambalo atatumia akiwa chuoni. 3. Kuhakiki cheti chake cha kuzaliwa kwa kufuata maelekezo ya RITA, yani Tanzania Bara na ZCSRA kwa Zanzibar. Namba 4. Kuandaa nakala ya kitambulisho cha mdhamini wake, kinaweza kuwa kimoja kati ya NIDA, kadi ya mpiga kura, leseni ya udereva, pasi ya kusafiria au kitambulisho cha Mzanzibari mkazi. Namba 5. Kuandaa namba ya NIDA. Kama muombaji hana kwa sasa, haitamzuia kufanya maombi hayo ya mkopo. Aidha, tunapenda kuwafahamisha waombaji mkopo watarajiwa kuwa watakuwa na muda wa kutosha wa siku 90 wa kuomba mkopo. Hivyo kwa sasa wanashauriwa kuandaa nyaraka muhimu ili kurahisisha uombaji wa mkopo mara dirisha litakapofunguliwa mwezi Julai mwaka 2023. Taarifa hii imetolewa na Mkurugenzi Mtendaji Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu HESLB tarehe 2 Juni mwaka 2023. Hivyo taarifa hii ilitoka tarehe 2 Juni na imetoa maelekezo hayo kama ulivyoyasikia. Kwa hiyo kama we ni miongoni mwa watu ambao wanajiandaa kuomba mkopo kwa mwaka huu wa masomo 2023 2024 au una ndugu wa marafiki ambaye anajiandaa kuomba mkopo, tafadhali zingatia hivyo vigezo na masharti vilivyotajwa ili ujiandae mapema kabisa. Kama kijana wako amechaguliwa kwenda JKT, basi anza kumwandalia hivyo vitu vilivyotajwa ili atakaporudi au dirisha atakapofunguliwa afanye maombi yake kwa haraka na bila kupoteza muda. Ndani ya siku hizo 90 awe ameshakamilisha. Tutaendelea kukupa updates mbalimbali kuhusu elimu pamoja na ajira kupitia chaneli hii ya Teacher Sharak. Endelea kusubscribe chaneli yetu, tuendelee kuwa pamoja.